Kwenye kipindi hiki cha Good Morning Africa, ningependa sana uchukue maneno haya, yatakusaidia sana kuishi. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati ama ukipenda Deuteronomy 28:1-18 hadi 18 pale. Mambo mengi yamezungumzwa pale. Nilikuwa nasoma maandiko hayo asubuhi ya leo, ambapo in Deuteronomy 28 Moses presents God's covenant with Israel as a conditional treaty. He visually and practically illustrates the consequences of their choices, setting the scenes with the six tribes, eventually proclaiming blessings from Mount Gerizim and six pronouncing curses from Mount Ebal. Mbona anasema hivi? Kwanza 1 hadi 14, msikilizaji, kulikuwa na condition ambayo ilikuwa inatolewa pale. If you fully obey me, kwamba baraka za Mungu zinakuja na condition, sio kwamba ni chakula ama inakuja kwa sababu umetenda vizuri. It is a conditional. If you fully obey me. Kitu cha kwanza Mungu anakiangalia kwenye maisha ya mtu ni obedience. Obedience. Obedience yako inakaa namna gani kabla hajakubariki. Mungu habariki mtu hivi hivi. Anabariki mtu ambaye anaobey. Hata Abrahamu aliweza kutii. If you fully obey the Lord your God and carefully follow all his commands. Iwapo tu utamtii Mungu wako, Mungu wako. Na ndio maana mwanamke una nafasi nzuri sana ya kuweza kumtii mume wako. Ndio maana Sara alikuwa anamuita Abrahamu my Lord. My Lord. Lakini kwa maisha ya siku ya leo utapata kwamba hata wanawake hawawezi kuwaheshimu waume zao kwa sababu pia nao walienda Beijing. Hata wanachakarika. Sema bwana nachakarika, sasa ni kutii kwa nini? If you fully obey your Lord, your God, and carefully follow his commands, the promise Israel will be set high above all nations. Mimi wasihangaiki sana kwa sababu ya baraka, maana najua nimebarikiwa. Kama mimi namfuata Abrahamu, nimemwamini, ni yeye baba yangu wa imani, Abrahamu, nimebarikiwa. Israel will be set high above all nations. Yaani kile ambacho unakiguza tu hata pasipo kutumia nguvu kinabarikiwa tu, kinainuliwa tu, kinasonga kwenye hatua zingine, kwa sababu wewe unampenda Mungu, anakuincrease hata wewe pasipo kujua anakuincrease. Kitu cha pili ni kwamba Israel will be set higher above all nations. Every aspect of daily life is covered by the blessings of God. Hii ni visual, unaviangalia unapoamka asubuhi namna hii. Every aspect of your daily life is covered by the blessings of God. Location, blessed in the body, in both the city and in the field. Wewe unabarikiwa mjini, unabarikiwa mashambani. Mungu ana provide blessed fruit of the womb of children. Yeah. Crops and livestock. There is a provision when you obey God. Unapomtii Mungu kuna provision ambayo itakuja. Uzao wako utabarikiwa. Mifugo yako itabarikiwa. Mashambani ambapo umepanda, ambao umevipanda vitabarikiwa. Kwenye biashara, kwenye hayo maono ambayo uko nayo yatabarikiwa tu. Hii daily labors ambayo tunayo kila wakati, the basket and kneading bowl, daily food preparation and storage, kutakuwa na overflow with abundance. Tabarikiwa unapoingia, unapoondoka. Yaani wakati ambapo unaingia wewe ni mbarikiwa, unapoondoka wewe ni mbarikiwa. Unakuwa ni testament ya kwamba wewe ni mbarikiwa. Mtu aliyebarikiwa huwa anunguniki. Huwa haangalii jana kwamba jana kulienda namna gani na juzi na miaka ambayo imepita. Anaangalia kusema kwamba nilipata funzo, sio ku regret na kuhangaika kwenye mawazo, anakosa usingizi. Kuna watu leo wanakosa usingizi sababu vitu ambavyo viliwatendekea miaka 10 iliyopita, 20. Wengine ni kwenye ndoa, wengine ni kwenye maeneo yao ya kazi.
Wengine ni kwenye biashara. Angalia pale nyuma na ni lesson ulichukua pale na kusonga mbele. Na vile vile kuna wale ambao hawamfuati Kristo, hawamwamini Kristo, hawatendi mapenzi ya Mungu. Kuna laana. Ukiwa unatenda mazuri, hamna laana ambayo inakupata. Ukiwa unatenda mabaya, kuna laana. Angalia 15 ya Kumbukumbu la Torati hadi 18. Whoever if you do not obey the Lord your God and do not carefully follow his commands, the curses are direct, agonizing reversal of the blessings. Ni kinyume. Unalaaniwa katika mji, unalaaniwa mashambani kwa sababu umekosa kutii. Kunakuwa na tragedy kwamba cursed fruit of the womb, blighted crops and failing livestock herds, daily labors, the very same basket and kneading bowl that yielded promise will now yield hunger and scarcity. Sasa asubuhi namna hii unapoamka na unakuwa na shughuli zako za maisha, soma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Baraka huwa zinatoka kwa Mungu. Mungu ndiye anakupatia riziki lako. Maadamu amekuamsha leo, anajua jua linapotua utavaa aje, utakula aje, hali yako ya afya itakaa namna gani. Good morning.